Serikali ya awamu ya sita imewekeza zaidi ya shilingi bilioni 8 katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana, kiasi kwamba sasa tuna kipimo inaitwa CT scan ambayo ilikuwa ni nadra sana kuisikia. CT scan moja ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 810. CT scan moja. Na hizi zimesambaa nchi nzima kwenye hospitali za rufaa za mikoa 28, ukiacha na hizi hospitali nyingine za kanda, hospitali maalum. CT scan zinazidi 40 kwa sasa hivi katika nchi yetu. Na Amana ni mmoja wa wanufaika. Ukienda kwenye idara ya dharura kama nilivyosema, vifaa vipo vya kisasa, lakini miundombinu imeboreshwa sana. Kuna huduma tulikuwa tunahisi kama hii huduma kwa kweli ni huduma maalum kwa watu maalum, huduma za usafishaji wa figo, wa damu kwa watu wenye matatizo ya figo. Sasa hivi huduma hiyo inapatikana hapa Amana kuanzia 2022, tena kwa bei nafuu kabisa. Mimi nakumbuka zamani kufanyiwa kusafishwa damu mara moja ilikuwa sio chini ya shilingi 300,000. Sasa hivi kwa kutumia uwekezaji uliofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita, sasa hivi huduma za dialysis kusafishwa kwa mara moja inafika shilingi 150,000. Na bado wako ambao hawana uwezo kabisa. Mfumo wa sera upo, unatambua, unaona namna gani unaweza kusaidia pale na mtu akapata huduma. Lakini pia nichukue nafasi hii kusema kwamba dialysis sio tiba. Ile ni namna ya kufanya mgonjwa ambaye ana changamoto ya figo aendelee kusogeza maisha wakati tunatafuta suluhu ya kudumu. Na suluhu ya kudumu ni kupandikiza figo. Kwa hiyo kwenye eneo hili pia Mheshimiwa Rais amesema kwamba kila Mtanzania anakuwa na fursa ya kuendelea kuishi. Figo zako zimekataa, zimepata changamoto, hazifanyi kazi, Amana ukija utapata huduma ya kusafishwa damu kwa bei rafiki kabisa, ambayo huduma hii ilikuwa ni kama ndoto ya mchana kwa miaka mingi sana ya nyuma. Sasa hivi Amana inapatikana na tuna wateja zaidi ya 52 katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana ambao wanahitaji huduma hizi za kusafisha damu. Kwa hiyo sio hizo tu, kuna madaktari bingwa 10 wa maeneo bobezi 14 katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana. Matatizo ya masikio, koo na pua, madaktari bingwa wapo. Macho wapo. Idara ya meno na kinywa wapo. Ukija idara ya mfumo wa mkojo, daktari bingwa yupo masaa 24. Ukija idara ya upasuaji wa mifupa, mimi mwenyewe ni daktari wa upasuaji wa mifupa, tupo wa kutosha. Idara ya magonjwa ya ndani, figo, matatizo ya ngozi, afya ya akili, mama na mtoto, watoto wachanga, huduma hizo zipo. Upasuaji wa kawaida upo. Kwa Amana tumejitosheleza kwa kila namna. Na tujaishia hapo, tunaendelea kusomesha. Na tunasomesha watu wenye weledi, wanasoma vitu vya kisasa kabisa katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tunaamini Amana ni moja ya hospitali bora kabisa na ni miongoni mwa hospitali ambazo zinakuwa kwa kasi kuendana na sera ilivyo ya afya, na kuhakikisha kwamba ndoto yetu ya kwenda kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda na ya uchumi wa juu wa kati inafikiwa kabla ya mwaka 2050. Amana tutachangia pakubwa sana kwa kwamba wananchi wote wa maeneo yetu na nje ya hapa afya zao tunazilinda, waweze kuchangia vyema kabisa katika kukuza uchumi wa nchi yetu na familia zao.
Unaambiwa kizuri haikosi kasoro. Licha kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana inatoa huduma vizuri, vipi labda kuna changamoto katika hospitali hii, labda mngependa kuzitoa changamoto hizo kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Jemedari wa majeshi yote Daktari Samia Suluhu Hassan? Labda kuna changamoto zozote zile, labda uiombe serikali iweze kushika mkono labda.
Changamoto hazikosi na changamoto ni fursa. Kama unaweza kuona hospitali yetu imejengwa mwaka 1954 na wakati huo ilikuwa kama zahanati. Kutoka zahanati mpaka kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana ni hatua nyingi zimepitwa. Ni ukuaji wa watu, idadi ya watu, mahitaji na mabadiliko ya teknolojia, Amana miundombinu yake inaonekana ni ya zamani sana. Pamoja kwamba tumepamba, tumerekebisha, tumefanya ina muonekano mzuri, lakini kwa uhalisia miundombinu ya Amana haifanani na hailingani na maono ya sekta na maono ya wanaamana, na eneo pia tuliloko halitoshi. Na kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiomba maeneo ya Amana Vijana Center. Tunaamini serikali inatufanyia hilo kwa sababu tunapata eneo kubwa zaidi, na tayari tumeshaandaa michoro ya kujenga Amana mpya ambayo itaweza kutubeba tena kwa miaka mingine 100 mbele. Kwa changamoto yetu kubwa ni miundombinu. Miundombinu ambayo sio ya kisasa sana kulingana na hadhi ya jiji. Hiyo ndio changamoto moja kubwa kabisa. Changamoto nyingine ni watumishi. Kama unavyojua, serikali ndio mwajiri mkubwa, lakini haiwezi kuajiri kila itwapo leo, sababu vipaumbele viko vingi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hata sasa tunalazimika kuajiri watumishi kwa kutumia fedha za ndani zinazozalishwa ndani. Ni kwa sababu fedha zinazozalishwa ndani ndio zinazoamua uajiri wa ngapi. Kwa hiyo bado hatutaweza kukidhi mahitaji halisi kabisa ya watumishi kulingana na mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo pia serikali inayamulika kwa namna ya kipekee, na hata mwaka huu tulipata watumishi walioajiriwa wapya zaidi ya 50, lakini bado mahitaji ni makubwa, na mahitaji yanatokana na nini? Jamii yenyewe inasema bwana, tunaona kuna huduma hii, tunatamani na sisi tuna huduma hii, tunatamani na sisi tuna huduma ile. Kila huduma inayotaka kuanzishwa inamaanisha sasa inakuja na mahitaji mapya ya watumishi. Kwa mfano tunajenga sasa eneo hilo hapo la VIP, inamaanisha kwamba ukishajenga wodi ya VIP inamaanisha sasa inabidi wauguzi wa kuingia asubuhi, mchana na jioni. Kwa ni changamoto hiyo pia. Na hii changamoto siku zote ni fursa, kwa sababu tukijenga uwezo wa ndani kutokana na mapato zaidi tunaweza kuajiri, kwa sababu mifumo ipo, na tukaajiri zaidi, basi mambo yanaendelea kuwa mazuri. Kwa hiyo mabadiliko ni hatua, na tulipotoka na tulipofika ni pazuri, na tunaamini kwa tunakuelekea ni pazuri zaidi. Kwa hiyo tunaamini mambo yatakaa vizuri siku za usoni, Amana itaendelea kuwa Amana Super Brand.
Kwa hiyo ombi lenu kubwa sana kwa serikali ni nini? Ifanye nini?
Ombi letu kubwa ni kuangalia master plan yetu, ule mpango wetu wa uendelezaji wa hospitali, basi iwekeze fedha katika mipango hiyo ambayo imeshabarikiwa na wizara, basi tuanze kuona mabadiliko. Hiyo hospitali hii sasa iweze kufanana na hadhi ya jiji la Dar es Salaam na mambo yaweze kuwa mazuri zaidi kuliko ilivyo sasa.
Na vipi katika hospitali hii ya Amana, katika upande wa usalama umeimarishwa kiasi gani katika hospitali hii?
Kwa kweli kwa swala zima la usalama tumeimarisha kadri tunavyoweza. Amana ina njia moja ya kuingia na njia nyingine ya kutoka, na katika mageti yote tu wako walinzi. Watumishi wanafanya kazi katika hospitali ya rufaa mkoa ya Amana mara zote wanakuwa na vitambulisho, wanatakiwa wajitambulishe kwa wateja wao ili wateja waweze kumfahamu anahudumiwa na mtu sahihi na katika eneo sahihi. Hii pia wakati huo huo wako watu ambao wanaweza kuwa na maadili ambayo sio sawa. Kama siku za karibuni nadhani mmemwona yule mtaalamu wale ambaye alisema kwamba yeye ni daktari, kumbe sio daktari na wala hana sifa ya daktari, akiwa amevalia koti la daktari tena lenye nembo la taasisi moja kubwa kabisa hapa nchini, akiwa katika mazingira yetu akijaribu kuwarubuni wananchi kwamba anatoa huduma. Ni kwa sababu mifumo ya serikali imeimarishwa, ndugu yule aliweza kubainika mara moja na hatua zikistahiki zikachukuliwa. Kwa mifumo ipo inafanya kazi na wakati wote tupo macho kuhakikisha kwamba mambo yanakaa kama yanavyopaswa kwenda. Zipo kamera katika maeneo mbalimbali, wako wenzetu wa SUMA JKT wakiimarisha ulinzi, lakini kila mtumishi wa Amana anajua kabisa kwamba yeye ana wajibu na dhamana ya kuhakikisha kwamba Amana inabakia kuwa sehemu salama kwa wakati wote kwa ajili yetu wenyewe na kwa ajili ya wale wateja ambao tunawahudumia.
Kwa kumaliza kabisa, nini wito wako labda kwa jamii, wadau pamoja na serikali?
Wito wetu kwa jamii na wadau ni kwamba wazidi kuiamini sekta ya afya hapa nchini, lakini pia wajue kwamba wao ni sehemu muhimu sana ya mabadiliko wanayoyataka. Wakiona mapungufu mahali, basi kabla ya kulaumu wafike, milango iko wazi, waseme jamani, tunaona hapo kuna mapungufu na hii tunaamini tungefanya moja mbili tatu, mambo yangekaa vizuri zaidi. Kama mnaweza kuona hapa, mengi sana yamefanywa kwa sababu ya maoni ya wanajamii. Wakisema bwana Amana, tunatamani kuwe na eneo la kupumzikia, tunaandaa eneo la kupumzikia. Tunatamani kuwe na maeneo kwa ajili ya ibada, tumeweka maeneo ya ibada. Kwa hiyo wao wajue kwamba wao ni kama kioo cha sekta ya afya. Pale wanapoona mapungufu, kwa sababu kioo kinakwambia jinsi ulivyo. Kwa hiyo tunathamini sana maoni yao yenye staha na yenye kulenga kujenga. Kwa hiyo kama wana maoni yoyote, wafike wayatoe kwa wazi. Sisi maoni tunayapokea na tutayatumia kuyaboresha. Lakini kikubwa zaidi wajue kwamba sekta ya afya inatakiwa ijengwe na imilikiwe na wananchi wenyewe. Kwa hiyo pale tunaposema Amana tunaomba mtushike mkono kwa kupitia Rafiki wa Amana, basi wasisite. Ukiwa na 10,000, ukiwa na 20,000, tafadhali leta kwa kupitia Rafiki wa Amana na matokeo yake utayaona kama jinsi ambavyo unaweza kuona hospitali yetu imeweza kubadilika. Wamiliki sekta wawe wasemaji wa sekta, lakini wawe wazalendo, waweze kupenda vya kwetu badala ya kuamini kwamba labda huko nje kuna huduma bora zaidi kuliko Tanzania, alafu waweke mikono kifuani wakingoja hiyo huduma bora ije yenyewe. Lazima kila mwananchi ashiriki kuhakikisha kwamba mabadiliko chanya katika sekta ya afya na sekta nyingine yanatokana na sisi wenyewe, ili kuwe na ustahimilivu wa huduma na aweza sekta yetu iweze kutoa huduma ambazo zinakidhi mahitaji yao na sio maoni ya watu wa huduma, bali maoni ya wale ambao wanapokea huduma. Waseme wanataka nini, na sisi tuhakikishe kwamba kila wanachokitaka tunakitoa katika mazingira bora, rafiki na salama kwa ajili yao na kwa ajili yetu wote.
Shukrani.